Vishe hapa ambaye ni shemeji wa marehemu, yeye atatuambia nini ambacho kimeamuliwa na madaktari hapa na wao ujumbe waliopewa wameupokeaje. Kavishe, mtuambie sasa taarifa ambazo mmepokea kwa madaktari kuhusiana na postmortem.
Mwanzoni tulikuwa na hangaika sana baada ya kuambiwa imeshafanyika, tukawa kuwa na alike ya kwamba sasa kama imeshafanyika tunahitaji majibu. Na tamko letu tangu mwanzo kwamba ilikuwa ni kwamba tupate jibu la BM. Bila BM sisi hatuwezi kufanya chochote. Na watu wengi walikuwa wanatufuata kwamba mazishi lini, mazishi lini, tukamwambia tunasubiri ripoti ya BM. Basi tulipopata kwamba BM imeshafanyika, sasa tukadai iko wapi? Sasa tukaambiwa bwana bado daktari hajatoa. Tukahangaika huku na kule, tukawasiliana hata na watu wengine wakubwa, lakini tunamshukuru Mungu tuliweza kumuona dokta na chumba cha dokta, na tulipoingia kwenye chumba cha dokta akatupa ukweli jinsi ulivyo kwamba kazi yenu imefanyika vizuri kwa ufasaha na kwa uzuri kabisa, haina shida na iko vizuri, kwamba ndugu yetu alipata jeraha kichwani upande wa kulia na hadi likaingia upande wa kushoto, lakini ni kitu gani kilichosababisha upande wa kulia hadi upande wa kushoto? Ni jiwe au nini? Lazima ujiulize. Kwa hiyo mambo yako vizuri. Baada ya kuipata ripoti vizuri kutoka kwa dokta, basi tuliridhika.
Labda kama ndugu sasa, baada ya kupata hizo taarifa, ripoti, sasa mmefikiria kufanya nini kwa sasa hivi?
Kwa sasa ndugu, hapa tunaondoka tunaenda Moshi Hoteli kwenda kukaa sasa. Ndugu yetu sasa yuko mochwari ambayo ni Muhimbili. Tufanyeje? Tumtoe pale mochwari akaingia kwenye nyumba yake ya milele.
Labda kwa kifupi tu taratibu zikoje, labda mnatarajia kumpumzisha hapa au mtamsafirisha?
Na kwa desturi yetu watu wa kaskazini huko kwamba lazima tumpeleke ndugu yetu mahali alipozaliwa, na ndipo tunayo taarifa, tunayofanya process hizo sasa za kumpeleka sehemu hizo ambayo ni kule Kilimanjaro, wilaya ya Rombo. Ni